Kwa hiyo haya ndiyo mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie, na mimi nimekuwekea baadhi tu ya mambo ambayo unatakiwa uyazingatie kabla ya kufanya uwekezaji wako wa aina yoyote. Hata kama anayekushauri uwekeze ni babako, lakini vitu hivi ambavyo unataka nizungumze ndivyo ambavyo unapaswa kuzingatia kabla ya kufanya uwekezaji. Na swala la tano ni swala muhimu zaidi, ndilo ambalo litakufanya ujue mahali unapowekeza ni salama au sio salama. Sasa kitu cha kwanza tunasema hakikisha usalama wa pesa zako baada ya kuwekeza. Yaani ukishawekeza pesa zako, usalama wa hizo pesa ukoje? Tunasema je, hakuna namna zinaweza kupotea? Kwa sababu makampuni ya upatu saizi yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unawekeza pesa alafu baadaye zinakuja kupotea. Sasa unakuwa umefanya patapotea, maana yake umewafanya wengine wapate alafu wewe umepoteza. Kwa hiyo hakikisha usalama wa pesa zako unakuwa ni mkubwa ukishafanya uwekezaji wako. Jihakikishie. Tafuta vyanzo sahihi vya taarifa uone kama hiyo sehemu ambao unataka kuwekeza pesa ni salama. Lakini kitu cha pili tunasema utapataje pesa zako ukitaka kutoa? Hiki ni kitu cha pili ambacho unapaswa kuzingatia. Pesa zako ukitaka kuzitoa utazipataje? Kuna baadhi ya kampuni ambazo unaweza kuwekeza pesa zako na ikawa ni mateso, ikawa ni manyanyaso pindi unapotaka kutoa pesa zako. Ukaanza kupelekwa na mlolongo mrefu, mara nenda rudi, nenda rudi, na baadaye ukajikuta umeshindwa kutatua shida zako ambazo ulitaka kuzitatua kwa wakati. Kwa hiyo hakikisha unazingatia. Tunasema hakikisha umejua uharaka wa kutoa pesa zako kabla ya kuwekeza pesa hizo. Uharaka ukoje? Inachukua siku 2, inachukua siku 3. Je, na kama itachukua wiki 2, wewe unaweza kustahimili endapo itatokea kitu cha namna hiyo? Lakini process zikoje? Kuna kampuni nyingine ukishawekeza pesa zako wanakutaka utoe ndani mapema kabisa, ndani ya siku 2 au siku 1 au masaa kadhaa umeshatoa. Sasa wewe uangalie hiki. Lakini namba 3 tunasema pesa zako zinafanyiwa nini ili kuzalisha. Kimsingi unavyowekeza pesa yako unawekeza ili izalishe. Kwa hiyo kama unawekeza ili izalishe, maana yake you have to know watu ambao unawapa pesa zako watafanya nini ili pesa zako zizalishe, kwa maana kwamba ili uje upate ile gawio. Kwa hiyo kama umetoa pesa zako na hujui zinaenda kufanya nini ili zizalishe, basi wewe utakuwa umepoteza pesa zako. Kwa hakikisha tunasema umejua pesa zako zinafanywa nini ili ziweze kuzalisha. Kwa hiyo kampuni baadhi zinaliza wengi kwa sababu hawana sehemu ya kuwekeza pesa zao ili ziweze kuzalisha. Lakini swala la nne tunasema ubia na sehemu unayowekeza, ubia wa sehemu unayowekeza pesa zako na taasisi nyingine. Je, hiyo taasisi unayowekeza pesa zako ina ubia na makampuni mangapi? Ina ubia na makampuni unayoyaamini au yanayoaminika mangapi? Sio unawekeza pesa zako alafu kampuni hakieleweki, sehemu ambayo haieleweki, kwenye sehemu ambayo haieleweki, utakuwa kwenye riski ya kupoteza pesa zako. Lakini swala la tano ambalo ni muhimu sana, lazima ujue gawio baada ya uwekezaji wako. Ukishawekeza pesa zako, gawio linakuja kwaje? Kuna baadhi ya makampuni ambayo yanakuja kutoa gawio dogo sana na mengine yanatoa gawio kubwa. Kwa hakikisha unajua gawio ni kiasi gani kabla ya kuwekeza pesa zako. See you in the next episode. Hakikisha uwekezi pesa zako bila kujua haya mambo matano, hata kama ni babako, mzazi wako au ni mamako anayekwambia uwekeze. God bless you. Subscribe to our channel.